Kwa kilichomfanya Yusufu awe mkuu na asaidie watu wake, kwa sababu unajua baada ya hapo kilichotokea ni kwamba taifa lake, kwa maana ya wazazi wake na ndugu zake, ndipo walipokuja Misri. Ndio akapewa sehemu panaitwa Gosheni, wakakaa hapo, ndio story hapo mpaka kina Musa, mambo yanaendelea kutokea pale. Taifa la Mungu linatengenezwa pale. Lakini ukiangalia kilichotengeneza mfumo wote ule ni mfumo wa kiuchumi. Maanake Mungu huwaga anatumia mifumo ya kiuchumi kuleta utawala duniani. Na ndio maana leo ukitafuta mabilionea 20 wa Tanzania, mtafute muamini mwenzako kama utamuona. 50, tuache 20, twende 50. Watafute kama utamkuta kule mtu mwenye imani kama ya kwako. Alafu unaona kawaida tu. Unasema hela ni dhambi. Hela basi kama hivyo Yesu alikuwa anatembea na dhambi siku zote, kwa sababu Yuda ndo alikuwa anashikilia pesa zake kila siku. Lakini ni sehemu ambayo kuna upofu umepigwa. Kwa mtu anaona kama vile na shetani anafurahia hicho kitu sana. Yaani akikuta watu hawajifunzi kuhusiana na mambo ya hela, mambo ya uchumi, anafurahia mno. Kwa sababu anajua kabisa hata uwe nani, hata uwe na wito mkubwa kiasi gani, au uwe na nguvu kubwa kiasi gani, ukiwa una nguvu ndogo ya kiuchumi, hicho ulichonacho hakuna mahali kitajulikana, hakuna mahali kitaonekana. Wewe leo utasema tu kwamba mambo mabaya ndio yanavumishwa, mambo mazuri hayavumishwi. Hakuna mtu anatoa airtime. Wewe utataka kwenda kwenye TV, hawatakupa nafasi. Yule mjinga mjinga ambaye anaongea mambo ya kijinga ndio anapewa nafasi kwenye TV. Anakuwa maarufu nchi nzima. Wewe mwenye kitu kizuri hakuna anayetaka kukusikia. Kwa nini? Kwa sababu una uchumi. Kwa hiyo ukiwa na kitu kizuri au na wito mkubwa, imaanishe tu kwamba ndio utakuwa mtu mkubwa kwenye maisha. No, uchumi una set limitation. Una set limitation. Watu wangapi watakusikia? Watu wangapi watakufuatilia? Watu wangapi ambao watajua kitu ulicho nacho? Uchumi mdogo maana yake impact lazima itakuwa ndogo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba usipoweka mkazo kwenye eneo la ufahamu wa kiuchumi, maana yake ni kwamba itakusababisha kitu kikubwa ulichonacho kisiwe na impact kwenye kitu ambacho unakifanya. Sasa Biblia inasema hivi, hazina yako ilipo ndipo na moyo wako ulipo. Sasa hazina ziko nyingi, unaweza ukasema vitu vingi ni hazina, lakini moja ya hazina ya muhimu maana yake ni fedha, ni treasure. Biblia inazungumza vitu vya thamani, na vitu vya thamani vyote ulivyo navyo vina involve pesa. Vitu vya thamani vyote ulivyo navyo vina involve pesa. Maana yake ni kwamba kwa lugha ya kibiblia, state ya moyo wako inaathiriwa zaidi na uchumi wako. Sio kama unaelewa vizuri. Anasema hazina yako ilipo ndipo na moyo wako. Asemi moyo wako ulipo ndipo hazina yako ilipo. Maana yake ni kwamba moyo unafuata hazina, sio hazina inayofuata moyo. Kwa hiyo moyo unaweza kusema nampenda Bwana, lakini kama kiuchumi hauko sawa sawa, utaathirika state ya moyo wako. Ndio unaomba ile, unaona madeni, unaona mtu anakudai amekutokea. Baada ya Yesu na malaika wakutokea, unashangaa sura ya mtu anayekudai ndio imekutokea. Ndoto unazoota zote ni ndoto za kuhusiana na hela, kuhusiana na kufukuzwa, kuhusiana na kudaiwa, vitu vya namna hiyo. Kwa nini? Kwa sababu state ya moyo wako inaathiriwa zaidi na level ya hazina ulionayo. Wewe mwenyewe ni shahidi, ukiwa na madeni huwezi kulala vizuri. Ukiwa na madeni huwezi kulala vizuri. Yaani unaweza ukalala au unajifanya unaongea sana, nilikesha nilikuwa naomba, lakini ukifuatilia sio kwamba alikuwa anaomba. Ni mawazo, alikuwa na mawazo ya madeni ambayo alikuwa anafanya nini? Anadaiwa. Kwa hiyo usipoweka mkazo kwenye eneo la kiuchumi, kitakachotokea nini? Hata spirituality yako itaathirika. Hata spirituality yako itaathirika. Kwa sababu ni kanuni ya kibiblia. Biblia inazungumza tu wazi kwamba the borrower is the servant to the lender. Mkopaji siku zote atakuwa mtumwa wa anayemkopesha. Kwa mimi nikiwa nakopa tu very automatic, maana mimi ni mtumwa huku duniani. Utasema Yesu ameniweka huru, niko huru kweli kweli, lakini kwa mujibu wa Biblia ukiwa na madeni wewe ni kwamba mtumwa. Sasa usipofanya bidii kutafuta aina fulani ya maarifa, maana ni kwamba utajikuta kila siku unakiri, una confess, unasema mimi nitakuwa mtu mkubwa, mimi nitapata upenyo, mimi nitafika wapi, nitakuwa hivi. Lakini mwisho wa siku vile vitu havitokei, kwa sababu vitu vile vinatengenezwa na principle, vinatengenezwa na kanuni. Zile kanuni ukiziviolate, hakuna namna zinaweza kukupa matokeo unayotaka. Sasa naomba tusome kisa kimoja kwenye Biblia. Wafalme wa Pili sura 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Wafalme wa Pili sura 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Wafalme wa Pili sura 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Naweza nikasoma? Sasa naomba unisikilize vizuri kwa sababu naweka huo msingi ili unielewe vizuri, kwa sababu nyie ni watu wa kiroho. Kwa hiyo najaribu kuweka principles ambazo ni za kiroho pia ili tuelewane vizuri. Okay, Biblia inasema basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wanafunzi wa manabii akamwendea Elisha akamwambia, mtumishi wako mume wangu amefariki, Na kama ujuavyo, alikuwa mcha Mungu, lakini aliyemwia fedha amekuja kuwatwaa wanangu wawili wawe watumwa wake. Hebu sikiliza vizuri, sio kama unaelewa hichi kitu kinachotokea hapa. Huyu mama mume wake alikuwa ni nabii kwenye chuo cha manabii. Maana yake alikuwa na upako, alikuwa ameitwa na Mungu, alikuwa mtumishi wa Mungu. Na yeye mama mwenyewe anazungumza kabisa, anasema huyu alikuwa ni mcha Mungu. Lakini imagine mcha Mungu, nabii anayetambulika kwenye Biblia kama mtumishi wa Mungu, amekufa, amemwacha mke mjane, ana madeni. Maanake upako is not a substitute to financial knowledge. Upako hauondoi uhitaji wa wewe kuhitaji maarifa ya kifedha. Unaweza ukawa na upako mkubwa sana ukafa maskini. Unaweza ukawa mwanamaombi mkubwa sana na bado uchumi ukawa ni changamoto kubwa sana. Kwa anachosema hapa anasema huyu alikuwa mke wa nabii. Imagine nabii ambaye anatambuliwa na Biblia, anatajwa kabisa kwenye Biblia. Alafu bado mama ameachwa mjane, ana madeni. Na sio tu madeni, angalia ubaya ni kwamba madeni aliyokuwa nayo, bond iliyowekwa ilikuwa ni watoto. Manake hakuwa hata na gari la kuweka bond au punda kama alikuwa anaendesha punda. Hakuwa na nyumba ya kuweka bond. Hakuwa na kitu chochote cha kuweka bond isipokuwa watoto. Imagine level gani ya umaskini ya huyu mtumishi wa Mungu. Lakini alimtumikia Mungu, na kwa mujibu wa maandiko ukisoma inaonekana kama huyu mtu alienda mbinguni basi, kwa sababu kwa namna anavyoelezea alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo inawezekana kule mbinguni amekaa anasema nafurahia mbinguni, lakini mke aliyemwacha kwa anapata shida. Kwa hiyo it's very possible ukamtumikia Mungu vizuri, ukawa mtumishi wa Mungu vizuri, lakini mwisho wa siku kiuchumi ukawa umepigika vibaya. Kwa sababu gani? Kwa sababu kanuni zinazokusaidia wewe upako mafuta na Mungu, Mungu akutumie kwenye uponyaji, kwenye kuwahudumia wengine, kuwasaidia wengine, ni kanuni tofauti za kukusaidia kiuchumi, ni vitu viwili tofauti. Kama unavyomtafuta Mungu kwenye maeneo mengine, lazima utafute maarifa pia kwenye upande mwingine. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Manake nikiomba bila maarifa haina maana. Nikiwa na bidii bila maarifa haina maana, nitaangamia kwa sababu nimekosa ile component ya maarifa, knowledge imekosekana. Sasa angalia kitu ambacho kinatokea baada ya kuwa ameenda, alienda kushtaki kwa mtumishi wa Mungu anaitwa Elisha. Angalia mstari wa pili, Biblia inasema Elisha akamuuliza, sasa nikusaidiaje? Ukimwangalia mama alivyokuwa ni kama vile alikuwa anatafuta muujiza fulani, kwamba huyu mtumishi wa Mungu anaweza akasema wadeni wako wote wanawafuta wasikuone na wapiga upofu, ukiwa unatembea wasikuone. Ndicho alikuwa anategemea. Pengine kitokee kitu fulani cha kimiujiza, deni lake lijeyuke tu lipotee. Lakini angalia anachosema, anasema sasa nikusaidiaje? Anamuuliza swali, niambie kile ulichonacho nyumbani. Principle number 1. Mungu anapotaka kukutoa kwenye changamoto ya fedha, lazima kwanza ujue ulichonacho. Maana yake ni kwamba huwezi kupata unachokitafuta bila kutumia ulichonacho. Kwa kanuni ya kwanza ya kimungu ni ya kiuchumi ni kwamba lazima nijue nilichonacho. What do I have? Na hiyo ameitumia sehemu zote alipokuwa anataka kubadilisha maisha ya watu. Huyu sio wa kwanza. Sehemu zote anaanza una nini? Anamuuliza una nini nyumbani? Kwa hiyo hata sasa hivi unaweza kusema nina changamoto za kiuchumi na vitu vya vigumu kwenye maisha yangu, mambo yaendi. Cha kwanza kabisa Mungu anataka kujua, what do you have? Kwa sababu blindness ya kwanza, upofu wa kwanza shetani anakupa kwenye maisha yako ni kuhakikisha kwamba haujui thamani ya ulicho nacho. Na nikisema ulicho nacho sio hela tu. Inawezekana ulicho nacho ni network. Wewe unaidharau lakini kumbe ndio mtaji wako. Inawezekana ulicho nacho ni skill, una ujuzi fulani ambao unaudharau, tunaona kama ni ujuzi wa kawaida. Kumbe ndicho ambacho kitakutoa kwenye maisha. Inawezekana ni experience ambayo umeipitia kwenye maisha yako ambayo kweli inaweza kusaidia. Inawezekana ni taaluma yako. What do you have? Una nini wewe? Kwa hiyo Elisha akataka kumuonyesha kwamba kabla sijakuombea, kwa sababu tatizo lako la kiuchumi halitaondoka tu kwa maombi, nataka nikufundishe kanuni. Kwa hiyo cha kwanza, usipojua ulicho nacho, maana ni ngumu kuchomoka kwenye eneo la kiuchumi. Angalia, anaendelea anamwambia, niambie ulicho nacho nyumbani. Mama huyo mjane akamjibu. Sikiza anachojibu mama mjane, ambacho wengi hapa huwa tunafanyaga. Anasema hivi, mimi mtumishi wako sina kitu chochote ila chupa ndogo ya mafuta. Sina kitu, manake amedharau alicho nacho. Kama ambavyo inawezekana hata wewe unadharau tu ulicho nacho. Wewe ni mpishi mzuri, unaweza ukapika vizuri, unaweza ukapika vitafunwa vizuri, ukafungua hata sehemu yako ya kuuzia, ukasupply ofisini, lakini unadharau sana. Mimi hivi najua gani? Mimi labda kupika tu maandazi. Kuna watu ni matajiri kwa kutumia maandazi hapa mjini. Unadharau sasa, mimi akala kusuka, lakini kusuka kwenyewe nani atanilipa? Siku moja niliuliza watu swali. Hivi nani anampaka makeup Mama Samia? Umesha kujiuliza?